Kwa kusema kwamba kanuni za kusafirisha abiria zimeshatoka na zimetoka kwa asilimia kubwa, zimerudi vile vile kama ilivyokuja ile rasimu ambayo tulikuwa tunailalamikia awali. Na kama hiyo haitoshi, kuna vitu vichache ambavyo havikuwepo mwanzoni vimewekwa, lakini pia kuna vitu ambavyo vilikuwepo mwanzoni vimeondolewa, lakini vile vilivyoondolewa kwa asilimia kubwa ni vile ambavyo havina faida. Kwa mantiki hiyo, niwaambie tu kwamba kwa kanuni ambazo zimetoka juzi mwezi, kwa mujibu wa gazeti la serikali la mwezi wa pili, ni kwamba bado mmiliki anatakiwa mmiliki bado ana majukumu ambayo hayatekelezeki. Kwa ufupi, bado mmiliki anatakiwa akatagi mizigo, bado mmiliki anapewa jukumu la kutunza na kutembea na logbook. Sasa utaniambia kwamba kama mmiliki anatakiwa atembee na logbook na ana magari 30, atatembea na logbook ngapi na kwenye njia ipi na kwenye gari gani?
Hebu usifikiri mwenyewe, fikiri na mtu mwingine. Na hata ukiwa na kundi likushauri mambo mema. Wako watu wamepoteza kazi kipindi hiki muda mrefu kwa kuchakata hivi, tunawezaje kuruka hapa? Lakini jinsi unavyopambana ndivyo jinsi unavyoonekana kosa. Sasa niwaombe, mimi katibu wenu, nipigie simu. Na mimi sina tabia ya kukataa simu ya mtu. Wengi tunawasiliana hapa sana. Nisaidie hili, ili nakwambia hili umevunja sheria, ili mimi sitakusaidia. Ukweli ni huu.
Kuna waziri wa usafirishaji alikuja Ubungo Land Terminal, akazunguka akaangalia mazingira mle ndani, akatoka akaongea na wamiliki na bwana mwenyekiti alikuwepo, nafikiri katibu alikuwepo pale ndani. Waziri kwa muono wake mwenyewe, hali halisi ya barabara zetu na wingi watu walioongezeka, alikubali zitolewe ratiba za kuondoka saa 11. Mathalan nikiongea mfano kama nchi za wenzetu Afrika Mashariki, ukienda Uganda usafiri ni masaa 24, ukienda Kenya usafiri masaa 24, ukienda Rwanda usafiri masaa 24. Sasa tunakubali kumkumbatia mtu ambaye anakung'ata kila saa, ukifanya hivi anakung'ata, alafu tunazidi kubanana naye. Mahakama zipo, vyombo ni vya kwenu. Sasa hivi hakuna mmiliki wa basi mwenye uhuru na basi lake hapa. Niwaambie ukweli kama hamjui.